Mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, ni pitapita zetu kiroho. Karibu tena siku ya leo nzuri, Ijumaa tulivu kabisa. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo tunaendelea nayo kila Ijumaa. Mwalimu yuko tayari na napenda nimkaribishe sasa. Kaa tujifunze kwa.
Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2020. Naamini kwa neema ya Mungu ni mzima na ujambo, unaendelea vizuri na majukumu ya kila siku. Nipende kukaribisha tena siku ya leo tunapoendelea na somo letu lingine zuri kabisa ambalo linasema angalia usije kupingana na Mungu. Angalia usije kupingana na Mungu. Na mstari ambao tunausimamia leo unatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 38 hadi wa 39. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 38 hadi wa 36. Tusome. Anasema mstari wa 38, basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni. Kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Kichwa cha habari kinasema angalia usije kupingana na Mungu. Kwa hiyo nikirudia sasa utanielewa vizuri kwa nini nimekipa hicho kichwa cha habari hivyo. Anasema basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni. Kwa kuwa shauri hili au kazi hii wanaoifanya ikiwa imetokana na binadamu itapotea, itavunjwa. Lakini hii kazi ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kamwe kuivunja. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Mtazamaji wangu wa The Servant Media, leo tunakwenda kujifunza hekima ya pekee sana ambayo ina miss kwenye jamii yetu. Haya maneno niliyotoka kuyasoma mahali hapa kwenye hii mistari miwili, Matendo ya Mitume sura ya 5, ni habari inayomhusu mtu mmoja maarufu sana kwenye Biblia aliyekuwa anaitwa Gamalieli. Ni maneno yake. Huyu Gamalieli, kwa wale wanaofahamu historia, hata kama ufahamu, huyu alikuwa ni msomi mkubwa sana wa enzi hizo. Alikuwa na chuo kikuu chake ambacho alikuwa anafundisha, na alikuwa, Biblia inamsema alikuwa ni mwalimu wa Torati, mtaalamu, amebobea kwenye masuala ya Torati. Na tafsiri zingine za Kibiblia zinasema kwamba he was a doctor of the law. He was a doctor of the law. Ni daktari bingwa, msomi daktari wa mambo ya sheria. Aliheshimika sana kipindi chake kwa sababu ya chuo kikuu chake ambacho hata Paulo alisoma kwenye hicho chuo kikuu chake. Kwa hiyo huyu alikuwa kwenye kipindi ambapo kanisa lile la mwanzo mwanzo lilikuwa linapita kwenye kipindi cha mateso makali sana. Walikuwa wanateswa kwa sababu ni kama ni habari mpya ambayo inaletwa ambayo hawakuizoelea. Mafarisayo, walimu wa Torati hawakuizoea. Kwa hiyo yakaanza mapingamizi makubwa kati ya wafuasi wa Yesu na hao Mafarisayo. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu kuna siku wakakamatwa. Walipokamatwa wakawa wanatakiwa kuuliwa. Mkianzia kuanzia mwanzo utaona wakawa wanatakiwa kuuliwa. Sasa wakaenda wakampeleka kwa Gamalieli na Mafarisayo wengine wamekaa pale, wakaanza kujadiliana namna bora ya kuwaua hao watu ambao inaonekana kwamba wana impose, wanaleta sheria, wanaleta mafundisho ambayo hayakuzoeleka. Sasa huyu Gamalieli ndipo sasa akaingilia kati kwenye ule mjadala ambao ulikuwa unataka kuwaua hawa wanafunzi wa Yesu. Sasa kuna hekima pekee ambayo ameisema na ndio ile ambalo nimeanza nayo pale. Kwa hiyo akawaambia, ndugu zangu, hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana kiasi hichi mpaka tufikie hatua ya kutaka kuwaua hawa watu. Kwa nini tutumie hizo nguvu zote? Tunahitaji hekima na busara kidogo tu. Tunahitaji hekima na busara kidogo tu kuweza kulitatua hili jambo. Akasema hivi, kama hili jambo wanalolifanya hawa wanafunzi, sio tena wanafunzi, kama hili jambo wanalolifanya hawa wanaojiita wanafunzi wa Yesu, kama hili jambo limeanzishwa na binadamu litakufa. Kama hili jambo ambalo wanalifanya hawa vijana wanaojiita ni wafuasi wa Yesu, kama ni binadamu amelianzisha, litakufa. Na uzuri akawapa na reference.
Ukiendelea kusoma pale utaona. Akamwambia kuna mtu alikuja, alijiita sijui nabii nani, akafanya mambo yake, amepotea mpaka leo yupo kwenye kumbukumbu. Akatoa mfano mwingine, kuna mtu mwingine alikuja, akaanzisha kitu fulani, alipata wafuasi wengi, mpaka leo hayupo kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo kama na hawa, hili jambo lao ameanzisha ni la kibinadamu, litakufa. Lakini ila kama hili jambo amelianzisha Mungu, kama hili jambo ni la kimungu, hakuna atakayeweza kulizuia wala kuliua. Akasema hivi, ni hekima ya ajabu sana, ni hekima na busara kubwa sana ambayo hatuioni siku hizi kwenye jamii, kwamba kama hichi kitu alichoanzisha huyu mtu kama ni cha kibinadamu kitakufa, kama si cha binadamu hakuna anayeweza kukiua. Kwa nini hatuoni hekima siku hizi? Na baada ya huyu jamaa Gamalieli kusema hayo maneno, akaleta hali ya utulivu na amani. Watu wakatulia, wakakubaliana na huo ushauri. Na ndugu zangu, wote tunajua hilo jambo halijafa mpaka leo. Halijafa mpaka leo. Kuhubiri kwangu hapa mimi sasa hivi ni kwa sababu ya hilo jambo ambalo lilianzishwa miaka na miaka na hawa kina Petro. Na kuna watu walitaka kuliua, lakini walishindwa kuliua kwa sababu ya hekima ya huyu jamaa, kwa sababu alisema kama ni la binadamu litakufa, ila kama la Mungu hawezi kuua. Kwa hiyo wote tunajua kuwa hilo jambo walilokuwa wanalifanya wale wafuasi wa Yesu halijafa mpaka leo. Na kuna watu kwenye jamii zetu, kuna watu makazini kwetu, kuna watu kwenye familia, kuna watu kwenye nchi wanataka kuua mambo ya watu wengine. Tunaona kuna watu wanataka kuua vitu vya watu. Hata sasa kuna watu wanahangaika, wanajitahidi kujaribu kwa nguvu zao zote kutaka kuua mambo ya upande wao wanaoona kuwa hayako sawa, wanataka kuyaua. Kwa mfano, kuna watu wanataka kuua huduma za watu wengine. Anamsemea maneno mabaya juu ya huduma ya mtu. Kwa nini usiseme tu kama hili jambo analoanzisha huyu mtu kama si la Mungu litakufa? Mbona ni rahisi tu. Unataka kuhangaika kuua huduma ya Mungu, hujui huyo mtu ameongea na nini na Mungu. Kwa nini usitumie tu busara hii? Kuna watu wanataka kuua biashara za watu. Kaanzisha hapa, naye anaanzisha ya kwake, anasema hii nitaiua. Unajuaje ni Mungu ameianzisha, amemtumia yeye kuanzisha? Utapingana na Mungu. Angalia usije ukapingane na Mungu. Kuna watu wanataka kuua mahusiano ya watu. Watu wapo kwenye relationship, wamemwomba Mungu, Mungu amewaambia, amewaonyesha kwamba hawa watakuwa mume na mke, hawa watakuwa marafiki, hawa watakuwa hivi. Unaingilia kati, unataka uyaue mahusiano kwa sababu tu hayakupendezi wewe. Angalia usije ukapingane na Mungu. Kuna watu wanataka kuua mafanikio ya watu wengine, mpaka wanaenda kuwaloga, mpaka wanakwenda kufanya kuongea maneno mabaya kwa mabosi, mpaka wanakwenda kumchomea kwamba huyu ana tabia mbaya, huyu ana hichi, huyu ana hichi, kisa anataka tu asifanikiwe. Kwa nini usitumie tu hekima kama hiyo Gamalieli na kusema kwamba kama hichi kitu ni cha Mungu, kama hii kazi ni ya Mungu, hakuna anayeweza kuiua, ila kama ni ya kibinadamu itakufa. Kuna watu wanataka kuua karama za watu, anataka kuua karama za watu wengine. Anamuona kwamba huyu ana karama, ana talent, ana kitu ambacho mimi sina, ana huduma nzuri ambayo mimi sina, wanataka kuiua. Kwa nini unataka kuua huduma ya mtu? Kama ni ya kwake itakufa. Kama ni ya Mungu huwezi kuua, utapingana na Mungu. Kuna watu wanataka kuua ndoa za watu wengine. Anataka kuua ndoa ya mtu. Anatumia mbinu na mikakati mbalimbali kuua hiyo ndoa ya mtu. Kwa nini usiseme kama ni cha binadamu kitakufa, kama cha Mungu hauwezi kukiua, usije ukawa unapingana na Mungu. Kuna watu wanataka kuua ndoto za watu wengine. Tumeona kuna watu walitaka kuua ndoto ya Yusufu. Alipoota ndoto kwamba atakuwa mtu mkubwa, alipoota ndoto kwamba watu watamuinamia, wakataka kuiua ile ndoto yake. Wakataka kumuua. Kakao mkubwa akasema no, msiue hii ndoto ya kijana, tumuuze. Wakauzwa. Lakini nini? Walikuwa wanapambana na kuua hiyo ndoto. Kuna watu wengi mitaani, kuna watu wengi makanisani, kuna watu wengi makazini wanataka kuua ndoto za watu wengine. Kwa nini unataka kuua ndoto ya mtu mwingine?
Kama hicho kitu ameanzisha Mungu, huwezi kukiua. Na nakwambia huwezi kukiua. Kwenye siasa huko usiseme, wala sitaki kwenda zaidi sana huko. Kuna watu wanataka kuzibiana, watu wanataka kuua ndoto za watu wengine, watu wanataka kuua utumishi wa watu wengine. Kuna watu wengine wanakasirika, wanataka kuua makanisa ya watu wengine. Huwezi, kama ni la Mungu huwezi kuliua. Kama ni Mungu ameanzisha huwezi kamwe kuliua. Kuna watu tumeona wanataka kuua hata nini? Wanataka kuua mtu unaanzisha kitu fulani, unaanzisha project fulani, mtu anataka kuiua. Kama ni Mungu ameanzisha, kamwe hutaweza. Tumia tu hekima ya kawaida. Na nimeona kuna watu wengine wanataka kuua vyama vya watu wengine, vyama vya kanisani, labda charismatic, si chama gani. Mtu anatumia nguvu kubwa kwenye mitandao, anatumia nguvu kubwa, anataka iue. Kama kitu ameanzisha Mungu, huwezi, utaishia kupingana na Mungu. Mbona ni rahisi tu? Kwa nini tusiige hekima na busara ya huyu Mfarisayo Gamalieli? Kwa nini mimi na wewe tusiige hii hekima? Mbona ni rahisi tu? Kama kuna jambo unaona ukubaliani nalo kwenye jamii, kama kuna jambo unaona wewe kwako wewe halikufurahishi, kama kuna jambo wewe kwa mtizamo wako unaona halifai, au labda ulielewi, kwa nini unapoteza muda? Kwa nini unapoteza nguvu za kulipinga? Kwa nini unapoteza hizo nguvu? Kama ni la mwanadamu, simple, litapotea tu lenyewe. Kama ni la mwanadamu litapotea lenyewe, ila kama ni la Mungu hutaweza kulizuia. Huwezi kulizuia. Kama ni la Mungu huwezi kuzuia, utaishia kupingana na Mungu. Na hakuna mtu aliyewahi kupingana na Mungu akashinda. Hamna. Huwezi ukapingana na Mungu ukashinda. Ni hekima kawaida na ni busara ambayo ningetamani kila Mtanzania au kila mtu anayenisikiliza aweze kuwa nayo. Usipoteze nguvu kubwa kupingana na kitu. Na huwezi jua wakati unahangaika kukipinga ndicho kitakavyozidi kuendelea. Wakati unahangaika kukipinga kitaendelea, kama kimeanzishwa na Mungu. Kama ameanzisha mwanadamu kitakufa chenyewe, wala utahitaji wewe kupambana nacho. Mimi ni maombi yangu kwa Mungu atuinulie akina Gamalieli wengi kwenye kizazi chetu, atuinulie akina Gamalieli wa kutosha makanisani, atuinulie akina Gamalieli wa kutosha maofisini, atuinulie Magamalieli, sijui kama ni vizuri Magamalieli, lakini Gamalieli wengi wa kutosha ndani ya taifa letu, ili tusije tuwe na busara, tutumie vitu vingine busara kidogo tu ambayo italeta amani, kuliko kuanza kuleta stress, kuanza kuleta ugomvi, kuanza kuleta machafuko kwa sababu tu ya kutofautiana mawazo, kutofautiana mitizamo. Unataka uwe biashara ya mtu. Kutofautiana mitizamo, unataka uwe karama ya mtu. Kutofautiana mitizamo, unataka uwe ndoa ya watu. Hapana, tumia tu hekima. Akasema, basi sasa nawaambia, jiepusheni. Jiepusheni na watu hawa, waacheni. Ndio alisema hivyo mstari wa 38. Basi sasa nawaambieni, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa project hii, kwa kuwa kazi hii, kwa kuwa huduma hii, kwa kuwa biashara hii, kwa kuwa mahusiano haya, kwa kuwa chama hichi, kwa kuwa mtu huyu, kama ikiwa ametoka kwa Mungu, ikiwa ametoka kwa binadamu, atavunjika, atapotea. Lakini mstari wa 39, ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekane kuwa mnapingana na Mungu. Na ndio maana nikasema, angalia, usije kupingana na Mungu. Ni hatari sana kupingana na Mungu, ni hatari sana. Kwamba kitu amekianzisha Mungu wewe unataka kukiua, utaweza kweli kusimama? Utaweza kusimama? Kitu cha Mungu wewe unataka kukipinga. Sasa kuliko kuanza kupingana na Mungu, tumia busara hii ya kukiacha kiendelee.
Kama ni cha Mungu hautaweza kupingana nacho, ila kama cha binadamu kitakufa. Nimwombe Mungu atupe watu kama hao, atupe watu akina Gamalieli wawe wengi sana kwenye mitaa yetu, akina Gamalieli wawe wengi sana kwenye nchi. Tukiwapata Gamalieli wa kutosha, kizazi chetu kitakuwa na amani. Mambo ya kuoneana wivu hayatakuwepo, machafuko na ugomvi usio na maana hautakuwepo, maana tutatumia busara na hekima na kuchukuliana na zile differences tofauti na wenzetu, kwa sababu hatutaishia kupinga kitu ambacho labda kimeanzishwa na Mungu. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hekima ya siku ya leo ambayo umesema na watoto wako. Ni jambo la pekee sana ambalo Gamalieli anatufundisha. Ni busara ya pekee ambayo ikiwepo katikati ya jamii itaondoa machafuko mengi. Inaweza ikawa kuna watu wanataka kuua vitu vya watu kwa sababu tu hawakubaliani navyo, kwa sababu tu hawajavielewa. Ninaomba e Bwana ukatusaidie, ukaweke akina Gamalieli wengi ndani ya jamii yetu ambao watasababisha maeneo yetu yawe na busara, ili tuweze kuheshimiana na tuweze kulitimiza kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji wetu, endelea kufuatilia The Servant Media, yako masomo mengi pale utaendelea kuyapata, na share kwa watu wengine. Huwezi jua message kama hii itamsaidia nani na nani na nani. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena wiki ijayo.